Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tuzo za mwaka huu 2024, I'm talking about Tanzania Music Awards 2024, baby. It's gonna be so lit. Yes, itakuwa lit lit kwa sababu mpaka saa hii hapa kilichoandikwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, hivi ndio anavyoitwa eh? Yes, Mwana FA. Yes, Mwana FA, ni kwamba ameandika na kusema kwamba huu ni mwaka tunakwenda kusherehekea muziki wetu katika kiwango bora kuliko wakati wowote mwingine. Best believe it. Akamalizia kwa kusema hivyo. Na nikwambie tu kwamba tuzo za muziki Tanzania TMA kwa mwaka 2024 zinaandika historia nyingine ya kuwa na tuzo za kwanza Afrika kupata ushirikiano wa moja kwa moja katika vituo vikubwa vya kimataifa. Hapa nazungumzia MTV pamoja na BET. In case kama ulikuwa haujajua kinachoendelea mpaka saa hii hapa ni kwamba MTV pamoja na BET ambao wamekuwa ni kama media partner wamechagua vipengele sita ambavyo washindi wake watapelekwa kwenda kuhudhuria BET Awards nchini Marekani ambazo zitafanyika June 30. Na kupitia Seven Mosha anasema kwamba wataweza kuhudhuria tuzo ambazo zitakuwa ni pre-party, post-party na wataweza pia kujumuika na wasanii wa Afrika pia ambao wanaweza kuwa nominated kwenye the Music Awards. Na kwenye pre-party pia kutakuwa na different performance ambapo pia wasanii hawa wataweza kutumbuiza vile vile. Umeelewa eh? Huyo hapo aliozungumza haya alikuwa ni Seven Mosha, makamu mwenyekiti wa TMA mwaka 2024. Lakini pia wamealika vyombo vya habari vya kimataifa kufanya coverage ya tuzo za TMA ambayo ni pamoja na Billboard, OK Africa, Variety pamoja na Rolling Stone Africa. Lakini kingine ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba tuzo za mwaka huu zitakuwa na event mbili. Kutakuwa na TMA Pre-Duel ambayo itafanyika Juni 14 ambapo kutatolewa tuzo 20 za mwanzo, lakini Juni 15 ni TMA Red Carpet main event pamoja na after party, na jumla ya tuzo 17 zitatolewa. So kuanzia Mei 5 hadi Mei 9 wasanii wanapaswa kuwasilisha kazi zao ambazo zimetoka kuanzia Januari 1 hadi Disemba 30 mwaka 2023, na screening itafanyika kuanzia Mei 10 hadi 11 na kufuatiwa na tathmini ya Academy ambayo itafanyika Mei 12 na upigaji kura pia utafanyika Mei 13 hadi Juni 11. Kwa hiyo jamani, tuzo za Tanzania Music Awards kwa mwaka 2024 kiukweli zitakuwa lit, lakini mimi ninachowaomba wasanii wetu wapunguze utimu, kusiwe na utimu na wasanii wote. Tukizungumzia WCB, Kings Music, Konde Gang, lebo zote ambazo zina wasanii ambao wanaimba solo wote, basi tunaomba kwa pamoja waweze kupeleka kazi zao ili pia competition iwe kubwa, you understand? Kwa sababu timu fulani wakisema kwamba sisi hatupeleki kazi zetu kwa sababu kuna uonevu and all that, hiyo pia inashusha, hata inatupa sisi mashabiki wakati mgumu kiukweli. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu mwaka huu hapa zitakuwa ni tuzo za kitofauti, BET, MTV, tuzo zitaonyeshwa live. Kwa hiyo tunaomba tafadhalini jamani, wasanii wetu basi muweze kupeleka kazi zenu kwa ushirikiano wa 100%. Mimi naitwa Suzy Aisuri babe, lakini mchongo mwingine naweza nikakupa kama mpaka sasa hivi haujapita kwenye website ya www.pmbet.co.tz, basi make sure unafanya hivyo kwa sababu moja tu kubwa, unaweza ukajishindia gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Harrier kwa shilingi 500 tu. Kuna promotion ambayo inakwenda kwa jina la Royal Win Plus ambapo inaendelea right now. Unaweza ukakutana na michezo ya kasino mingi sana pale. Kuna michezo ya kasino zaidi ya 5,000 kwa ajili yako kwa shilingi 500. Cheza mchezo wako wa kasino pale. Kumbuka ni michezo ya kasino tu ndio inaweza ikakufanya ukajishindia gari aina ya Harrier au Nissan X-Trail. So make sure unachukua simu yako right now, ingia kwenye website ya www.pmbet.co.tz. This is Suzy Aisuri babe, and it's weekend, the weather is good. Please play safe.